Umeweza kuona ni wasanii wengi sana ambao wako hapa, lakini katika kila siku imekuwa ni siku aina yake. Leo nimeambiwa kwamba ni siku ya Modern Taarab, lakini kesho pia ni siku ya Zenji Flavor na Bongo Flava. Nataka kuona mawazo yako juu ya hizi siku, labda vipi humo ndani zichemeke zile siku, labda na nyinyi pia watu wa comedian muwepo.
Nadhani pia sio jambo baya, lakini hata sisi kufika kuwepo hapa pia nadhani jambo kubwa sana na jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nadhani hata hichi ambacho tunakifanya si kuwepo hapa hivyo kuonyesha mazingira ya Zanzibar na vitu vingine, jambo zuri pia, jambo kubwa sana. Yeah.
Nilisema nikutana lazima nikuulize hivi Stan, kwanza wewe uliingiaje kwenye utangazaji? Mwana tulishangaa kwa Stan vipi tena? Kakuta kule comedy na mpaka huko anakuja kutupiga bao.
Unajua hata nikikaa siku nadhani tukipata time nitajaribu kuelezea historia yangu. Historia yangu mimi sijawahi kabisa kufanya eti kuwa kwenye kundi labda la maigizo au kujifunza maigizo. Sijawahi kabisa. But utafutaji ndio unatufanya muda mwingine tunakuwa hapa sehemu ambapo tupo. Na mimi actually sijawa ile mtangazaji kabisa, lakini ni mtu ambaye naingia kwenye kipindi na segment yangu ambayo nitaongea, nitafanya hivi, lakini nadhani Mungu akijalia hayo mambo ya utangazaji rasmi yatafuata. Yeah.
Na labda tutegemee nini kwa Stan? Sababu tumekuwa tukiona watu wengi mbalimbali wakifanya vitu vingi. Let's say labda tutakuwa tukiona wasanii kama kina Juma Jux wamekuwa kuna na brand zao, Baba Levo nowadays naye anamiliki media yake. Vipi kwa upande wako wewe Stan Bakora?
Mimi nadhani kila kitu kina muda wake na kina mipango yake. Hayo walioyafanya mazuri na kila mmoja anatamani kuyafanya. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tupeane time tu, kila kitu kinawezekana na wakati ukifika, mimi najua wewe unanijua miaka 10 nyuma, ambao unajua yule ambaye ulikuwa unamjua miaka 10 nyuma na huyu wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hayo mengine yote yanawezekana kufanyika.
ST Bongo, nyumbani kwanza.